Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna somo tunakuja nalo tena tujifunze siku ambayo Mungu ameifanya. Natamani tujifunze hili Mungu amenisemesha tena. Nilikuwa na jambo linakuja mbele yetu, ni jambo anasema Mungu anahitaji watu walio bora. Wazungu wanasema kuna maneno mawili, kuna quality na quantity. Ni kitu bora na wingi nafikiri, lakini Mungu anatafuta kitu kilicho bora. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu anahitaji mtu bora, lakini hata serikali iwe ni kampuni inahitaji mpate mtu ambaye ni bora. Ndio maana kunakuwa na mambo ya interview, wakitafuta mtu bora watakuuliza maswali, wanataka mtu aliye bora. Iwe kwenye mahusiano, kila mtu anatamani apate mtu aliye bora. Kwa hiyo katika mambo haya tunakwenda nayo leo, tunakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu anapenda vitu vilivyo bora, iwe ni mtumishi wake, iwe ni mtu mwanafamilia ya Mungu, mtu aliyeokoka, mtu mtakatifu. Mungu amesema nini kwa habari ya vitu ambavyo vinavihitaji kwenye maisha yetu? Anataka uwe bora, huduma bora. Kama ni maombi, basi uwe mwombaji bora. Kama ni mwimbaji, uwe mwimbaji bora. Yaani kila kitu Mungu anataka katika ubora, ubora, ubora. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nitasoma katika Zaburi ile ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora, na Mungu anasema hao ndio napendezwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tumekuja na somo hili? Tumekuja na somo hili kwa maana Mungu anahitaji vitu vilivyo bora. Ukiangalia tangia mwanzo, Mungu alikuwa anataka watu ambao wako makini, watu walio bora, na anachagua. Kwa mfano ukisoma katika kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 6, kuna mahali anazungumza anasema Mungu aliuona moyo wa Ibrahimu kuwa mwaminifu akamchagua. Kwa kumbe Mungu anatafuta vitu vilivyo vizuri ndo anachagua. Kwa hiyo katika somo hili tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi kwa nini Mungu anasema anataka kitu kilicho bora. Bwana asifiwe sana. Na hata kanisa ambalo Yesu anakuja kulichukua, anakuja kuchukua kanisa ambalo ni bora, kanisa ambalo ni safi, isiyokuwa na mawaa. Ndio ubora wenyewe ambao Mungu anautafuta. Lakini hapa anazungumza Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora, na moyo wa Mungu anasema anapendezwa na hao watakatifu. Na amesema ni bora, lakini kwa Biblia ya Kiingereza anasema they are excellent, excellent, excellent. Napenda hiyo neno kwa maana ukizungumza habari ya ubora ndio hiyo tunazungumza habari ya excellent, kwamba wao ni bora, ni bora kuliko wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mambo haya ubora huu ambao anazungumza Mungu, huwezi kupata ubora ukawa bora ukiwa nje ya Mungu. Nje ya Mungu huwezi kuwa bora, lakini ndani ya Yesu Kristo, ndani ya wokovu ndio ubora unaopata baada ya kuingia kwenye mahusiano, baada ya kuingia kwenye utumishi wa Mungu, baada ya kuokoka. Anazungumza sema watakatifu. Utakatifu haupati nje ya Mungu, unaupata ukiwa ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema wale watakatifu walioko duniani hao ndio bora, na moyo wa Mungu unapendezwa na watu wa namna hiyo. Kwa kama kuna kitu ambacho Mungu anatafuta sana kwenye maisha yetu ni hicho kitu kinaitwa utakatifu. Ndio kinamfurahisha, ndio kinampendeza Mungu zaidi, kinamfurahisha Mungu zaidi, kinampendezesha Mungu zaidi, ni huo utakatifu ambao mahali pengine andiko inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayeweza kumwona Mungu. Kwa hiyo kumbe ukiangalia mazingira yote haya yanatutaka tuwe watu bora, kwamba kama umeingia kwenye mambo ya Mungu basi tafuta sana kuwa na kitu kinaitwa bora, utumishi bora, tumika vizuri katika ubora, tumika katika mazingira ambayo atakupa kibali kwa Mungu huyu. Bwana asifiwe sana. Na tunazungumza habari ya ubora kwamba hata habari ya sadaka. Ndio maana unakuta wakati mapema kabisa tunaona watu wawili familia moja, Kaini na Abeli, wanakwenda za Mungu kwa, lakini walipofika mbele za Mungu mmoja alifanya vema na Mungu akamwambia Kaini, je, ukifanya vema hutakibali, ukifanya vizuri hutakubarika? Kwa hiyo anachotafuta Mungu ni ubora, sio tu maadamu umetoa, hapana. Anatafuta ubora. Hata katika matoleo yako toa kilicho bora. Iwe katika sifa yako fanya kilicho bora. Muona mmoja anafika mmoja anakataliwa. Nini imefanyika mmoja ni ule ubora ambao aliweza kufikia viwango ambavyo Mungu anavitaka vya ubora. Ukifanya vizuri anavyotaka Mungu utakubariki. Ukifanya tofauti hapo huwezi kukubalika. Kama Kaini akamwambia usipofanya vizuri huwezi kupata kibali, lakini kama ukifanya vizuri anasema utapata kibali, utakubalika na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome kitabu kingine ni Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14. Warumi, tutakwenda kuangalia Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14. Tutasoma nayo hiyo tuangalie. Bado tunazungumza mazingira ya Mungu anataka kilicho bora. Mungu anataka kilicho bora zaidi. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunakuangalia Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Nami nimeshafika, nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Naomba nirudie. Kwa kuwa hao wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho wa Mungu, anasema hao ndio wanaitwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wema huwezi kupata au ubora huwezi kupata nje ya Mungu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unaweza ukawa nalo bora au likakupa ubora zaidi ni ile hali ya wewe kwamba huwezi kupata ubora nje ya Mungu, kwa sababu duniani asili yetu binadamu ni watu wa kujichafua, ni watu ambao tumepungukiwa na huo utukufu wa Mungu, kama vile Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kupungukiwa kule anayetukamilisha tufikie viwango vya ukamilifu, tufikie viwango vya utakatifu, ni Mungu mwenyewe ambaye anasema kwamba kupitia yeye, anasema kama utakubali uruhusu Roho wa Mungu aingie kwenye maisha yako, atakapoanza kukuongoza ndo anakuongoza katika ubora. Nje ya Roho, kuna mahali maandiko yanasema roho ya binadamu inajua mambo ya binadamu, lakini Roho wa Mungu anasema anachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo kinachokupa ubora wewe ni ule utakatifu ambao Mungu anakuvika nao. Kuna mazingira ambayo ukiendelea kumtumikia Mungu, Mungu anakuheshimisha, anakupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapoingia maisha yako anakuwa mshauri ajabu, kama vile maandiko yanavyosema Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Anakuwa anaanza kutushauri vizuri, anakuleta kwenye ambao unatakikana, anakupeleka kwenye viwango ambavyo dunia ita appreciate, anakupeleka kwenye viwango ambavyo kila mtu atasema naam, fulani yuko bora, fulani yuko vizuri, kwa sababu tu una mbegu au una kitu cha thamani kutoka kwa Mungu kimeingia kwenye maisha yako. Na tutaangalia vizuri mazingira yote ya watumishi wa Mungu ambao waliwahi kupitia mazingira hayo, ya kwamba kama walikubali Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, wakafanyika bora, hata kama hujasoma, lakini kama utakubali nguvu ya Mungu ingie ndani yako, Roho Mtakatifu akae ndani yako, hutakuwa mtu wa kawaida. Utaanza kufanya vitu bora kwa ufasaha, vitu vya kukubalika na jamii, kukubalika na Mungu. Kama vile maandiko yanavyosema, Yesu aliendelea kukua akimpendeza Mungu na kupendeza watu. Kwa hiyo utaendelea, maadamu Roho wa Mungu akiingia ndani yako, atakupa vitu bora ambavyo hivyo bora havipatikani kwa watu wengine. Jamii itaanza kushuhudia huyu mtu ana kitu cha tofauti. Jamii itaanza kushuhudia huyu mtu ana kitu bora. Hata kama ni ofisini kwenu, bosi wako, kampuni yako, wataanza kushuhudia kwamba huyu mtu ana kitu cha tofauti kuliko wengine. Wataanza kukuona utofauti kati yako na watu wengine ambao hawana huyo Roho wa Mungu ndani yao. Na wote ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao ni kama vile maandiko yalisema, mfalme nafikiri alikuwa ni Farao, akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi? Ni wachache, kwa sababu kila mmoja anatafuta kitu kilicho bora. Kwa hiyo nauliza, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Akipatikana huyo mtu ni dhahabu. Akipatikana huyo mtu katikati yetu, huyo ni chombo, ni hazina ya tofauti sana ambayo tunatakiwa tumwangalie katika jicho la tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naamini kabisa tutaenda polepole ili tuelewane na hatimaye tuweze kufika mahali nataka tufike, kwa sababu Mungu tuna muda ametupa neema ya kuendelea na somo hili, lakini natamani uelewe haya. Anasema Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huyo ndo anakupa vitu vya thamani, anakupa ule ubora wenyewe, ataanza kuzalisha vitu ndani yako, atakuwa anaondoa vile vingine, unyonge, udhaifu, kupungukiwa, anaanza kuviondoa kwenye maisha yako, kujaza hekima ya Mungu, kujaza yale mafaa, anakujaza na ufahamu, unaanza kuwa ni mtu wa tofauti sana miongoni mwa watu. Ndio pale Biblia inauliza tumpate wapi mtu kama, itafika mahali ambapo tutakuwa tunasema tumpate mtu kama huyu kwenye ofisi, tumpate wapi mtu kama huyu Kwenye mji wetu? Tumpate wapi mtu kama huyu? Tumpate wapi mtu kama huyu? Hata popote utakaposimama, iwe ni kwenye biashara, kwenye kampuni, kwenye kazi za watu, watasema lugha hizi. Anasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu, naamini unanisikiliza hapo ulipo. Kwa neema hii ya kipekee, natamani uelewe somo hili, somo ambalo litakusaidia maisha yako. Tafuta sana ubora, na ubora huu utaupata nje ya Mungu, utaupata ubora ukiwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hata kama hujasoma sijui na mazingira gani, lakini tafuta mazingira ya kuwa bora zaidi. Huyu Roho Mtakatifu akifanikiwa kuingia ndani yako anakupa ubora. Iwe ni kwenye ndoa, utakuwa bora kwenye ndoa yako, utaonyesha ubora kwenye ndoa yako, na mume wako atafika mahali atakuamini, atakuwa anakutolea mpaka mfano. Tuna mfano wa mwanamke ambaye Biblia inasema yule mwanamke kwenye Mithali, mke mwema aliyetajwa pale, utaitwa mke mwema ambaye ametajwa kwenye Mithali. Anasema wanaume wanakaa wanamjadili katika malango ya mji. Utakuwa ni mwanamke ambaye wanaume watakuwa wanakaa mahali wanajadili mwanamke gani huyu aliye bora kiasi hiki, watakuwa nakutolea mifano. Utakuwa mwanamke wa mfano wa kuigwa kwa watu wengine, watakuwa nakutolea mifano kwamba tumpate wapi mama kama huyu, tumpate wapi mke kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Na ubora huo utaonekana mpaka kwa wakwe, utaonekana mpaka kila mahali, na watu wataendelea kukusifia kwa sababu tayari una kitu cha tofauti kwenye maisha yako ambacho ni adimu, hakipatikani kwa kila mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Leo natamani somo hili ulielewe kwa mapana kidogo, lakini nataka nikuambie popote ulipo, jitahidi sana kuonyesha ubora. Popote ulipo, jitahidi sana kuonyesha ubora katika jambo lolote, lakini ubora huu utaufanya nje ya Mungu, utaufanya ukiwa tu ndani ya Kristo, utaufanya tu ukiwa ndani ya Kristo, utaufanya na utaupata ubora huu, utaendelea kung'aa. Na Biblia inasema sisi ni kama nuru, utaendelea kuangaza kila mahali, iwe ni kwenye kampuni yenu, iwe ni kwenye benki, kwenye ofisi yako na wafanyakazi, popote ulipo, iwe ni kwenye huduma, kwenye kanisa lako, utaendelea kung'aa. Leo kuna wakati nilikuwa nasema na watu, nasema mnapotuona tunaitwa maaskofu, tunaitwa wachungaji, wengine wanaitwa wazee wa kanisa, wengine wanaitwa mashemasi. Hao wote ni watu wa kawaida ambao tulianzia huko nyuma kabisa. Mtu unapookoka uanzi kama askofu, tunaanza tunakuwa washirika wa kawaida nyuma kabisa ya kanisa, lakini vile ambavyo unaendelea kujibidisha na unaporuhusu Mungu aendelee kufanya kazi ndani yako, ndivyo Mungu anazidi kuweka vitu vya thamani katika maisha yako. Unakuta tayari hata uongozi wa kanisa wanaanza kuona, viongozi wa kanisa wanaanza kutambua polepole, unaanza kuaminiwa, unawekwa mikono, unaanza kusema Bwana tusaidie kwenye eneo hili, unasimama polepole, unasogea. Kesho mara utakuwa shemasi, kesho mara mzee wa kanisa, kesho mara unapewa sasa mikono tena unasimamia kanisa. Hivyo unaendelea unawekewa mikono, unakuwa mtumishi wa Mungu, unakuwa askofu, unaendelea mpaka viwango hivyo. Lakini ni kwa sababu gani? Kuna ubora ambao umeuonyesha, ambao kanisa limekuona nao huo. Sizungumzi habari ya watu wale ambao unakuta ametengwa kanisani anakimbia kwenda kuanzisha kanisa. Hiyo sio njia sahihi ya ubora. Ubora ni ule ambao unakaa ndani ya kanisa, unafanya vitu vya kueleweka kanisani na kanisa wao wanakuamini. Bwana, wewe utabaki hapo, utasimama kama treasurer, wewe utasimama hapo utakuwa mhesabu pesa, wewe utasimama hapo utakuwa mtunza hazina, wewe utasimama hapo utakuwa kiongozi wa kwaya, wewe utasimama hapo utasimamia wamama, wewe utasimama hapo utasimamia idara fulani. Hiyo yote si wewe, ni watu ambao wameona vitu ndani yako, ndio wameona kabisa mtu ni bora, ana uwezo wa kutusaidia eneo hili. Nami nataka nisome andiko lingine, tunakwenda kwenye kitabu cha Daniel. Nasoma kitabu cha Daniel sura ya 6. Kitabu cha Daniel sura ya 6. Naomba twende pamoja kitabu cha Daniel. Daniel nitasoma pamoja na wewe kitabu cha Daniel sura ya 6. Daniel sura ya 6. Nitasoma Daniel sura ya 6 mstari ule wa 3. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa Daniel sura ya 6 mstari wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa Daniel 6:3, anasema hivi. Anasema basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme wote. Naomba nirudie. Basi Danieli huyo alipata sifa Kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa bora ilikuwa ndani. Lakini kuna andiko nyingine ningependa nilisome, ni ile pale, tuanzie mstari kwanza mpaka wa pili. Anasema pendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 awe juu ya ufalme wake, ana juu yao kawaweka wakubwa watatu, Danieli alikuwa ni mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Walikuwa kina Danieli kwenye position hizi ili mfalme asipate hasara. Napenda iko sana kwa sababu anasema mfalme huyu akawa na akili sana, sababu sio kila mtu unaweza kumweka mahali. Unatafuta mtu aliye bora, umweke mahali, umweke kwa simamia vitu vyako kwa ufasaha, ili tu usipate hasara. Leo watu wanapata kwa sababu hajathibitisha mioyo ya watu wanaoweka humo kwenye kazi, kwenye ofisi, kusimamia vitengo, hata makanisani. Leo tumepata ajali kwa sababu tuliwaamini watu tukaweka mahali ambao hawana roho bora ya Mungu ndani yao. Hawakakabidhiwa vitu, mwisho wakaharibu mazingira. Leo wakaharibu, wengine wakakimbia mpaka na sadaka, wengine wakaharibu mpaka mazingira, wakafika mahali wakaanza kutembea na mabinti kanisani kwa sababu tu ni kiongozi ulimwamini ukamkabidhi mahali, kumbe roho wa Mungu hayumo ndani yake. Na hao ndo tunasema ndo msiba wa kanisa leo, na wamefika mahali leo wametangaza kanisa vibaya. Watu wanaonyesha sema kanisa, angalia watu wanaokwenda kanisani wana tabia hizi, wana tabia hizi, wana tabia hizi. Kanisa liko wapi sasa? Watu wanasema nje, lakini ni kwa sababu tu viongozi hawakujithibitisha, hawakuweza kutambua kilichomo ndani ya watu, wakawaweka kwenye nafasi bila kujua kwamba huko ndani kuna nini. Lakini right wangetambua kwamba kuna watu ambao wana roho wa Mungu ndani, hao ndio bora. Hata kama hajasoma, tafuta mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, huyo muweke mahali kwenye nafasi. Huyu bwana kuangalia elimu, kuangalia degree, na hakuna mahali tunasoma kwamba Daniel alienda chuo kikuu akawa sio na PhD, alikuwa sina doctorate na nini na nini, lakini ilifika mahali anasema Daniel alionekana akiwa na roho bora ndani yake. Ubora, tafuta ubora, wala usitafute idadi kubwa ya watu, tafuta ubora. Haleluya, tafuta ubora. Na hata kama ni mwanamke anataka kuoa na kushauri kijana, tafuta aliye bora. Na ubora sio rangi, ubora sio makalio makubwa, ubora sio umbo ulio na mnasema oh ana shape sio na vitu gani. Tafuta mke bora, na kwa Mungu mke bora huenda hana shape ambayo unafikiria. Bwana anasema kuna watu walio bora duniani, watakatifu walioko duniani, hao ndio bora na Mungu anapendezwa nao. Tafuta sana hilo jambo la kutafuta mtakatifu. Anasema hao wakiwa na roho wa Mungu ndani yao ni watu walio bora, wanaweza kufanya vitu vikubwa. Daniel alikuwa mtu wa kawaida, lakini maandiko ninasema kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amempenda Mungu na Mungu akawa amemwekea Roho Mtakatifu ndani yake, na Roho Mtakatifu alikuwa anafanya vitu kwa ufasaha. Kwa hiyo ukimpa kazi yoyote Daniel alikuwa anafanya kazi bora. Ukimweka kwenye ofisi yako Daniel, huwa na uhakika alikuwa anafanya vizuri. Na leo nashauri hata kama serikali ya Tanzania wangekuwa wanapata ushauri kwetu, tungekuwa tunawaambia kuna watu wa namna hii ambao waliwahi kusaidia mpaka serikali ya Farao. Farao akainuka. Ukisikia serikali ya Farao wakati huo ilikuwa jeshi kubwa, ilikuwa ni nchi kubwa ambayo iliwahi kulisha dunia nzima. Ililisha dunia nzima ikiwa na njaa. Lakini chini ya nini? Ya uongozi wa mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, anaitwa Yusufu. Akaweza kuwekwa pale, hakuangalia elimu. Ilifika mahali hata pengine serikali kama hizo msiangalie elimu, na waweka watu wamesoma na madigrii yao ndio wezi namba moja. Lakini mngetafuta watu ambao wamesomea, wana mambo, wana hofu ya Mungu, wanamjua Mungu vizuri. Wakati mwingine mngekuwa mnaweka hata kwenye CV, mnatafuta kwa wachungaji, mnatafutieni vijana ambao wamesoma vizuri, labda na degree, amesomea uchumi, nataka nimjaribu nimweke mahali hapo. Na sisi tunawatambua watu ambao wako vizuri, tungekuambia bwana, chukua kijana huyu. Lakini leo mnatembea mkiangalia experience, mnaangalia si mambo gani, mpaka leo nchi yetu inakaa kwenye mazingira hatarishi. Lakini Farao hakuangalia mtu amesomaje, ametoka wapi, alichojali ni mtu bora. Tafuta mtu bora, mweke kwenye ofisi yako, tafuta mtu bora. Na huo ubora ndio watu leo wamekosekana, wao watu bora. Maana hata leo tunahitaji, Mungu hahitaji kundi kubwa la watu, anataka watu wachache lakini walio bora. Kumbuka hata wakati wa Nuhu alitaka tu watu wachache walio bora, akaokota watu 8 katika dunia nzima, akaokota watu 8 walio bora. Hao ndo akatembea nao.
Hao ndo akaweka agano jipya, akafanya nao agano hao Mungu, akatembea nao kwa viwango vingi hao nane Mungu, lakini madamu wako bora. Haleluya. Kwa hiyo pia na wakati wa Nuhu alipoenda Sodoma na Gomora, mji mkubwa, miji mikubwa miwili hiyo inaitwa city. Ni pale Mungu kwa watu walio bora wote wakaangamia. Bwana anatafuta kilicho bora, hatafuti wingi wa kundi la watu, anatafuta kilicho bora. Jina libarikiwe. Lakini pia napenda pia katika Luka 13 mstari pale chini, Yesu akawa mjini na vijijini, akizunguka mjini na vijijini. Mtu akamwambia Bwana, kwa habari ya wachache? Yesu akamwambia akasema, jitahidi wewe ingia ndani. Akauliza, akashangaa kwa sababu amepita mjini, amepita vijijini, mwitikio ni kidogo, akabaki na mashaka. Mzee, hizi habari za wokovu kwani za watu wachache? Tumepita mjini, tumepita vijijini. Mbona watu mwitikio umekuwa kidogo? Ikabidi amuulize hizi habari kwani vipi? Ni za watu wachache tu? Akasema, Bwana wewe jitahidi ingia ndani. Achana kujua kama ni wengi au wachache, lakini Mungu anachotafuta ni watu walio bora. Haijalishi ni watatu, haijalishi ni wanne, lakini Mungu anatafuta mtu aliye bora. Hao tukiwa nao watu watano kanisani ambao ni bora, hao ndo Mungu anawatafuta walio bora. Hao ndo Mungu anawatafuta walio bora, wenye uwezo wa kuinua mikono. Mungu akasema, naam, nataka niwasikilize watumishi wangu. Wakazuia mambo ambayo anasema natafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipoharibika. Ni mtu mmoja anatafuta aliye bora, ambaye kwa jicho la Mungu anaweza kainua mkono na Mungu akasimamisha, akazuia zoezi, hata kama hasira yake ni waka, kama vile Musa alivyoinua mikono wakati Mungu anasema niruhusu Musa niangamize watu hawa. Musa akasema la, Bwana, akainua mikono. Tunaona Mungu akailisha, akasema kama si Musa mtumishi wangu aliyenisii, leo ningeteketeza hawa wote. Lakini tunaona vile ambavyo Mungu anaheshimu watu wachache walio bora, ambao Mungu anasema hao wachache walio bora Mungu anapendezwa nao, na anapendezwa nao kwa viwango vya kwamba hata wakisema jambo Mungu anapendezwa nao, hata wangelia Mungu anapendezwa na sauti zao, hata wangeomba Mungu anapendezwa na sauti zao. Anatamani kuwasikiliza, anatamani kuwasikia, anatamani kufanya jambo kwa ajili ya maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninapokaribia mwisho, nataka nisome neno lingine inaitwa la Mithali. Mithali 22:29. Tasoma Mithali 22:29. Hallelujah. Naamini tuko pamoja watumishi wa Mungu na malizia hapo Mithali. Mithali hiyo 22:29. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Nami nitasoma mstari. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ni swali anauliza. Anasema, je, unamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Anasema mbele ya watu wasio na cheo. Mwenye bidii anazungumza, lakini Biblia kwa Kiingereza, naomba nisome kwa Kiingereza vile ilivyosema. Anasema, see thou a man diligent in his business, he shall stand before kings, he shall not stand before mean men. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu huyu kwenye Biblia ya Kiswahili anasema huyo atasimama mbele ya wafalme. Mwenye bidii yoyote atasimama mbele ya wafalme, atafanya kazi na wafalme, mwenye bidii. Lakini bidii inayotajwa hapa ni kama anazungumza habari ya mtu aliye bora. Mtu aliye bora ataitwa na wafalme, atatakwa na wafalme, watamhitaji wafalme, viongozi wa nchi watamhitaji huyu mwenye ubora. Hata kwenye kampuni yoyote anahitaji mtu aliye bora. Makampuni yatamgombania, yatamhitaji mtu aliye bora anatakiwa kila mahali. Haleluya! Kwa hiyo hata wewe ukiwa bora kwenye kazi zako utatakwa na wafalme. Wafalme watakuhitaji ufanye nao kazi. Makampuni makubwa makubwa ya nje yatakuhitaji ufanye nao kazi. Hata makanisani watakuhitaji watumishi wa Mungu ufanye nao kazi, kwa sababu wameona kilicho ndani yako, wameona ubora. Ukiwa bora, hata wale wachezaji bora ndio hao wanatakwa huku na huku na timu zile za nje kubwa, utakuta naitwa njoo huku njoo huku, anapandisha madau, anatafutwa kila mahali kwa sababu ya ubora alionao. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta ubora, mtu wa Mungu. Tafuta ubora, usitumike kama mtu tu wa kawaida. Tumika kwa maana ya kutafuta ubora, na ukiwa bora, na ndio ubora huo Mungu anautaka kwenye maisha yetu. Anataka tuwe watu bora ambao anafurahishwa nao.
Kazi na wito wako Mungu anataka aone ubora. Umeitwa, hujaitwa kibahati mbaya. Mungu anataka aone mtu bora. Kama aone mtu bora, karama yako aone, ukipewa talanta yako anataka ukitumia katika ubora. Chochote umepewa na Mungu tumia katika ubora. Mungu abariki mtu. Mungu, napokuhitimisha somo hili, nataka niombe kwa ajili yenu, niombe kwa ajili yako. Naamini umepokea jambo hili. Tunaomba machache ili Roho wa Mungu akuhudumie, lakini pia Roho wa Mungu akuwezeshe kufanya vitu vilivyo bora. Cha kwanza, unamhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani yako ili akupe mbegu iliyo bora, akuwezeshe kufanya vitu vilivyo bora, ukubarike. Hutakubalika kwa ilizi, hutakubalika kwa mafuta, hutakubalika kwa kwenda kwa nabii. Wengine mmeenda viwango vya mbali sana mpaka mnatembea na stika za manabii, mnatembea na nguo za manabii, wengine mnaenda mpaka na nguo za ndani. Wameweka mapicha za manabii, mnavaa machupi haya, lakini hutaenda kwa staili hiyo. Tafuta Roho wa Mungu akae ndani yako, atakupeleka viwango hivyo vingine. Nami nitaomba kwa ajili yako, Roho wa Mungu akuguse, aingie ndani yako, abadilishe, aweke kwenye roho yako, ionekane roho iliyo bora kama iliyoonekana kwenye maisha ya Daniel. Anasema alikuwa na roho iliyo bora ndani yake, akawekwa mahali, na anasema ili mfalme asipate hasara, anawahitaji watu walio bora. Hata kanisa la Mungu, ili tusipate hasara, tunahitaji watu walio bora, waimbaji bora, vijana bora, wamama bora, wazee wa kanisa bora, ili tu tusipate hasara katika kanisa la Mungu. Hebu niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye Bwana amechukua muda wake kunisikiliza. Namwombea sasa Mungu, kila roho iliyokuwa inamwendesha hapo nyuma ambayo ilikuwa inaonekana ya kukataliwa, na iondoa kwenye maisha yake, na weka roho ya Mungu ndani yake sasa, kama ilivyokuwa ndani ya Daniel iliyomwezesha kuwa bora, ndivyo natamani hata kwa mtu wako huyu umjaze na huyu Roho Mtakatifu afanye vitu bora ndani ya maisha yake. Kama alikuwa anashindwa kufanya, kuanzia sasa muwezeshe akafanya vitu vikubwa, vitu vilivyo bora vyenye kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu, akakubariki huyu. Naombea roho ya kibali, naombea roho ya ufanisi, roho ya kufanya kazi kwa mafanikio makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nendo kanawiri, nendo kang'ae, nendo kapate kibali kwa watu na mbele za Mungu kakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.